Afu kuna kitamba, sio kitambaa hiki, sio satini, unakigusa eh? Shilingi 500,000, shilingi 500,000, 2,200,000. Ukija chini tuxedo. Mguu ni tuxedo. Shilingi 700,000. Kwa 2,200,000 ukiongeza 700,000.
Milioni 10.
Ah, umekimbia shule. Milioni 10 mbali sana.
Mwijaku, mimi nataka nifahamu hii unakuwa unavaa kwa matukio maalum kama haya ama siku zozote wewe ukijisikia tu unaweza ukavaa gharama hizi?
Hapana, kwa sababu mimi tayari Mwijaku nilidubwasha lishakuwa kubwa sana. Kwa hiyo kwenye matukio yote unapotoka basi sharti upendeze. Sio unapendeza?
Umependeza, umependeza.
Kawaida yangu huyu anaitwa Kate Collection. Mwana mama kajiheshimisha ndani ya taifa hili, ametupendezesha. Tupo kwenye usiku wa tuzo.
Usiku wa tuzo leo unatarajia nini humo ndani?
Kwanza historia inakwenda kuandika wa taifa hili. Mbali na historia kwenda kuandikwa, lakini leo tunakwenda kuona kitu ambacho tulikimiss ndani ya miaka 10. Na nikwambie, ukiona msanii hajaingia kwenye tuzo hizi, ukiona msanii amekwepa kwepa kuingia kwenye tuzo hizi, jua tuzo alizokuwa anashinda za ndani na nje huwa anatumia njia za panya, kwa sababu serikali huwezi kuidanganya, kwa sababu hizi kumbuka zinasimamiwa na BASATA. Serikali utampa nani mlungula? Kwa hiyo ukiona msanii ameogopa kuingia kwenye hapa, maana yake kashazoea tuzo zake, anapeleka jina afu anazunguka mlango wa nyuma, unasikia kachukua tuzo 5, kachukua hivi. Lakini hii unaoingia hapa unatakiwa ujikubali kuwa kweli unakubalika. Kama unakubalika utaingia, kama ukubaliki huwezi kuingia. Kwa hiyo mimi kwanza niwapongeze wasanii wote ambao waliamua kuingiza kazi zao katika ushindani mzuri. Lakini nichukue nafasi hii kwanza kuishukuru serikali, wizara husika, BASATA. Lakini mbali na BASATA, kama mtu kama Joti, huyu ni kijana wangu. Mmoja na leo yuko hapa.
Wewe hiyo body, huo body tu mtu kichwa cheti cha kuzaliwa hapa na kuangusha.
Umri
Wewe ni mdogo sana kwangu. Sema hii body hiyo ndio unazaa.
mimi 54, wewe ngapi? 54. Kwa hiyo ukiona serikali imefanya kitu kama hicho, kwanza kitu kikubwa, mbali na kuwa kitu kikubwa ambayo ni kitu kinaleta tija kwa wasanii. Tunakwenda sasa kuonyesha kazi zetu wasanii. Wanakwenda wasanii, wanaenda kurasimisha kazi zao. Utarasimisha vipi? Kwanza zitambulike kiserikali, zitambulike kijamii, watu wazione, watu wazitambue. Hii ndio njia pekee kila siku ambayo tulikuwa tunapigia kelele, tulikuwa tunanyoshia kidole serikali, amfanyi hivi, amfanyi hivi, amfanyi hivi. Sasa hivi wamefungua milango. Kikubwa tuishukuru serikali na tuisupport.
Kwa wasanii ambao hawajaingia kwenye hizi tuzo, lakini kama ndio Mitego aliingia lakini akajitoa, wewe unawaambia nini?
Mimi simlaumu mtu kujiingia kujitoa. Unajua, ili uwe mshindani lazima upate watu wa kushindana nao. Huwezi kusema mimi mshindi alafu huna mtu wa kushindana naye. Kwa hiyo ukiona mtu amejitoa bado hajaamua kuwa mwanamuziki. Yaani bwana, mimi bado najikongoja. Ukiwa mwanamuziki wa kweli na huna makando kando, lete kazi yako. Watu wasikilizaji wa vote, lete kazi yako. Lakini kama umezoea makando kando, na tumeona watu wanajinadi, wanaenda nje wanachukua tuzo wanarudi nazo, kumbe wanazunguruka milango ya nyuma. Kama kweli wanachukua tuzo, wanasema charity begin at home. Sasa anzia nyumbani kukusanya, wewe una uwezo kukusanya. Waangalie wanaume walioingia humo. Wanaume wameingia hapa na wametulia. Wanaume wameingia wanasubiri watu wawapige kura. Kazi zinaongea, hamna mtu anapiga kelele. Hapa unamwona mfalme, hapa unaona konde. Wameingiza kazi. Ile ndio maana halisi ya msanii. Sasa huyu wenzetu wanaokimbia kimbia wanawapoteza wasanii wao. Wameshazoea kupita njia za panya. Kikubwa tuisupport serikali, imefanya kitu kizuri. Tusimame na serikali, tuache maneno maneno. Wameanza marekebisho mbele, hakuna kitu hata kila kitu kinachofanikiwa kilianza kama mchicha. Huu mbuyu unaona umeanza kama mchicha. Kwa hiyo watu tuisupport serikali kwa ilipoanza, vingine vitafuata. Mapungufu yako mengi. Leo hata aitwe mtu gani hapa alete tuzo. Hizo tuzo za Grammy zina mapungufu. Sembuse hii. Grammy zina mapungufu. Kila wakimaliza wanakuwa umekosea hapa, umekosea hapa. Sembuse hii. Kwa hiyo tuache kuongea kwanza, tuisupport serikali. Mama ameupiga.